Miss Bantu ni moja kati ya projekti kubwa na za kihistoria kwa Harmonize kutokana na namna ambavyo imekuja, lakini namna ilivyoandaliwa na nature ya project yenyewe. Nadhani unaweza ukashangaa ni kwa nini niseme ni project ya kihistoria kwa Harmonize. Ni kutokana na namna ambavyo ameimba, lakini aina ya muziki ulioimbwa mle ndani, ahadi aliyokuwa ameiweka, lakini pia namna ambavyo imetumika kuipromo. Ni nyimbo ambayo haijawa na promo kubwa sana kama nyimbo zingine, lakini ni nyimbo ambayo pia imewagusa watu wengi sana na wengi wamemsifia aina ya uimbaji ambao ameutumia mle ndani, kubadilika alikokufanya katika nyimbo hiyo, lakini pia kikubwa zaidi ni vile ambavyo hajamezwa na ile Caribbean beat. Tunafahamu kabisa kwamba tone ya Kijamaika bwana, hata mwe 100 mnaweza mkazimwa wote, lakini Harmonize amefanikiwa kikubwa sana. Lakini kingine ni kulinda ile record ambayo imekuwa imezoeleka kwa yeye kuvunjwa mara kwa mara. Tunafahamu Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na rekodi nzuri sana katika upande wa digital platforms kwenye mauzo na mambo mengine kadha wa kadha. Katika sehemu hiyo kiuhalisia ni kitu ambacho hakipingiki. Yeye ndiye amekuwa na namba nyingi sana na kubwa kupita kawaida. Si hicho tu, rekodi nyingine kubwa ni ile ya kumweka Angela kwenye back vocal na akatulia vizuri. Sasa Miss Bantu ameshare na sisi kupitia Konde Music Worldwide, Konde Gang wenyewe, kwamba imekuwa ni nyimbo ambayo pia imekuja kulinda ile record ambayo amekuwa amezoea kuiweka Harmonize kwa upande wa mauzo, kwa upande wa back vocal, lakini na ubora wa kazi imezidi kulinda. Ni rekodi gani hiyo tena mpya na ni kwa nini Harmonize aseme tunaendelea kuilinda rekodi yetu? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video. Usisahau kusubscribe na kutani on notification na kushare na ndugu jamaa rafiki, pia kumweleza Instagram Hatua TV inapatikana kwa jina hilo hilo. So subscribe kisha share na ndugu jamaa na rafiki ili tuende sambamba. Naomba niende kwenye fact moja kwa moja ya Harmonize ambaye tunafahamu ni mpya kwa sasa, akitokea kupewa heshima kubwa zaidi kaskazini mwa nchi, Kigoma kule. Waha ameamua kumwaminisha kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanamkubali na ni kitovu cha burudani. Sasa Miss Bantu mpaka saizi imereach over 1.1 million viewers on YouTube, ikiwa pia ni 11 on trending katika siku ambazo amezitoa. Tunafahamu hii ni nyimbo ambayo imeachiwa tangu Ijumaa, ambako aliahidi mapema kabisa asubuhi na mapema mida saa 2 kwamba ingeachiwa, na tayari kupitia management ya Konde Music Worldwide wakatujulisha pindi tulipofika hiyo tarehe 29 ya Ijumaa, ambayo saa 2 mapema asubuhi ikawa imeachiwa. Kwa mpaka asubuhi ya leo imekuwa tayari imesha hit over 1.1 million viewers on YouTube, na hii ikiwa pia katika nafasi ya 11 on trending. Kwa nini hii inachukuliwa kama ni moja ya rekodi ambayo Harmonize amezidi kuilinda? Kwa sababu kutoka Ijumaa mpaka Jumamosi usiku wa jana ilikuwa tayari imeshafikisha viewers milioni 1. Ina maana ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba ndani ya siku moja tayari amehit kwenye ile viewers milioni 1 katika ukurasa wa YouTube. Lakini pia kustand on trending katika mtandao huo huo wa YouTube, kwa sababu ngoma iliyopita ya Deka imekaa karibia siku 11 namba 1 on trending, jambo ambalo kiuhalisia si la kubeza na si jambo dogo hata kidogo. Sasa hii imekuwa ni rekodi kubwa kwa msanii wa Bongo Flava kukarisha nyimbo ama kukalisha wimbo on trending kwa siku zaidi ya 11, kwa sababu competition ni kubwa, na hii inaonyesha dhahiri kwamba kwa kiwango kikubwa sana ukuaji wa muziki wa burudani ama ukuaji wa sekta ya burudani nchini Tanzania umekuwa ni mkubwa sana. Ushindani ni mkubwa, mtu huwezi ukalala na ukahisi wewe kwa sababu mimi ni Harmonize, kwa sababu mimi ni fulani, basi nitaachia project yangu muda wowote ule. Lakini hii pia ilitengeneza contradiction kidogo kutokana na kauli yake baada ya kuachia wimbo wake ambayo aliitoa kwamba kwa sasa Konde Gang haina msanii mchanga tena, kwa sababu wameshakuwa wakubwa, ni muda wao kusukuma na kupush muziki wao ili kuwafikia mafans wao ambao kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa kuanza kuwatengeneza. Alizungumza kwa mantiki nzuri tu kwamba kwa sasa hatutaona content nyingi sana za Konde Gang katika ukurasa wake wa Instagram kama alivyokuwa anafanya zamani, kwa kuwa support ama kwa kuwa push na kufika mbali zaidi, kwa sababu ni dhahiri kwamba tayari hawa watu wameshakuwa wakubwa na ni muda wa wao pia kuendelea kujitengenezea fan base ya kwao, kwa sababu anaamini kwamba hakuna mtoto mdogo pale Konde Music Worldwide, na ametumia jina ambalo ni kubwa kabisa kwamba both ni superstars. Lakini kizuri zaidi ambacho wachambuzi wengi wamempongeza ni kwamba ametumia lugha ya urafiki kwamba yeyote atakayefanya vizuri atampongeza kama msanii mwenzie, lakini pia yeyote ambaye atafanya vibaya atamkosoa na kumrekebisha kama msanii mwenzie, lakini pia kama kaka, as a brother. Yes, tunafahamu Konde Music Worldwide, yeye Harmonize ndiye CEO, lakini pia ndiye mbeba maono. Tunazungumza kwamba yeye ndiye anayejua dira ya Konde Gang kwa sababu ndiye mwanzilishi, ndiye mwasisi, ndiye mmiliki wa record label hiyo kwa lugha ya haraka. Sasa yeye pia ndiye kaka mkubwa wa record label hiyo. So kama kuna yeyote ambaye anaweza kawa anafanya vibaya ama anaenda against na ile will ya Konde Music Worldwide, kwa amekubali kwamba atamshauri kama kaka. Ni kitu kizuri na ambacho kiuhalisia tunatakiwa kujifunza sana hata katika maisha ya kawaida. Mtoto yoyote anapokuwa sambamba na wazazi, inafikia mahali wazazi pia wataanza kujitoa taratibu ili waone uwezo wake wa kujisimamia. Kwa sisi ambao tumekulia katika familia za kawaida, tunafahamu kwamba mtoto ataanza kujitegemea katika umri fulani. Kwa mfano, kuanza kufua nguo, yes, mtoto anaambiwa let's say labda fua nguo zako mwenyewe, kwanza utaanza na mashati. Baada ya kufua atakuja kuzirudia labda bi mkubwa au sister kwa kuangalia maeneo ambayo hayakutakata vizuri, lakini taratibu unajifunza, na pindi anapokuja kuzirudia unaitwa ili ushuhudie, ujue ni maeneo gani ambayo hukufanya vizuri. Kwa mfano kwenye kola, mikono imekuwa ilikuwa changamoto sana. So vivyo hivyo katika hii industry ya music kwamba tayari ukimshiki Ibra ameshakuwa mkubwa, Angela ameshakuwa mkubwa, Killy, Chidi ni watu ambao wana majina tangu hata kabla hata ya kwenda Konde Music Worldwide. So ni kipindi ambacho na wao wanatakiwa kwenda kuonyesha ukubwa wao, wanatakiwa kwenda kuwaonyesha walimwengu kwamba tayari they are grown up enough na wana uwezo mkubwa wa kufanya jambo kubwa zaidi kwa upande wao, lakini pia wana uwezo wa kuifanya Konde Music Worldwide ikawa mbali zaidi, ikakua zaidi na zaidi ya vile ambavyo sisi tunaitarajia. Hii ni Hatua TV. Wewe una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji kwa kauli hiyo ya Harmonize? Lakini pia congratulations kwake. Baada ya Deka sasa inakuja Miss Bantu ambayo imekuwa ni nyimbo bora kabisa, nyimbo nzuri. Binafsi napenda melody, napenda ilivyoimbwa na stuff kama hizo. Sijajua kwa mwenzangu, lakini pia muziki ni hisia, usije ukasema na wewe umependa kisa Hatua TV wamesema wamependa. No, unatakiwa kuangalia ni kwa kiwango gani hisia zako zinakupeleka wapi, unafurahiaje mziki. Ila kikubwa tu ni hata kama wimbo hujaupenda, kusupport msanii ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu mwisho wa siku kinachotangazwa ni Kiswahili, inayotangazwa ni Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. So keep on supporting our artists so as we can reach in the places ambazo hata wengine hawakutarajia. They didn't expect that we can reach there. So together we can make it. As Hatua TV, we insist you kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana tuko nawe sambamba kila sehemu. Ciao.